Ya mwanzo kunapatikana fitna mwanamke kutoka uso wazi. Lakini ya pili ni nini? Zawalul haya, haya inaondoka kwako wewe. Lakini ya pili iftitanu rijal, kuwafitini wanaume. Iftitanu rijal ni kufitinika wanaume, biha, kwa mwanamke huyo, la siyama, hasa hasa idha kanat jamilatun, idha kanat jamilatan, itakapokuwa mwanamke huyo ni mzuri. Idha kanat, itakapokuwa mwanamke huyo jamilatan, ni mzuri. Wa hasala minha, na pakapatikana ndani yake, unaona, pakapatikana ndani yake nini? Tamalluq. Nini maana ya tamalluq? Pakapatikana mazoea. Mtu anaanza kuzoea zoea hivi, anaanza kuzoea zoea kidogo kidogo, wa dhahak, na kucheka, naanza kucheka kidogo kidogo, wa mudaaba, na nini? Mzaha. Mudaaba maana yake ni mzaha. Kwa vinapatikana vitu hivi. Kwanza ni tamalluq. Nini maana ya tamalluq? Tamalluq maana yake naam ni tawaddud ilayhi, ni kuelekeza mapenzi kwake yeye, walayana kalamahu, na mwanamme kulainisha maneno yake, watadhallala ma laysa fi qalbihi, sawa, na akadhalisha yale ambayo hayamo katika moyo wake, yani mdomo tu unazungumza, mdomo tu wakawa ni mazoea, ni mazoea, shemeji, mamkwe, yanapatikana kidogo kidogo hayo katika maisha. Jambo hili ni kumfitini mwanamume, sawa? Naam. Sema kwamba kenda dukani mwanamke, pesa imepungua, wewe wala usijali, hata kama huna hata shilingi, wewe njoo duka lako hili tayari hapo panajengwa nini? Mazoea. Hapo panajengwa mazoea. Kwa utamkuta mwanamke anapunguza au anafungua vifungo vya imani yake kidogo kidogo, kwa sababu tu ya kule kuwaruhusu baadhi ya watu au kuwaruhusu wanaume wa kando kumtania. Ajabu kwelikweli mwanamke, eti as-sunni mwanamke huyu, as-salafia mwanamke huyu, ana namba ya wauza mikate kwenye simu yake, ana namba ya wauza dagaa kwenye simu yake, ana namba ya bodaboda kwenye simu yake, ana namba ya bajaji katika simu yake, ana namba ya wauza maduka kwenye simu yake, ana kila aina. Tena akipiga simu kwanza yanatangulia nini? Yanatangulia vitambulisho vya mazungumzo baina yao. Sawa, shemeji, mamkwe, kadha wa kadha. Mwanamke kuwa na hifadhi. Tumesoma hapo ahya min al-athara fi khidriha, ana haya kuliko mwanamke bikra katika stara yake, kuliko mwanamke bikra katika stara yake. Mwanamke anatakiwa achunge heshima yake aliyokuwa nayo. Iftitanu rijali, mwanamke kutoka usoazi katika mafasi yanayopatikana ni nini? Iftitanu rijali, kwa fitini wanaume, biha kwa mwanamke, la siyama, hasa hasa idha kanat jamilatan, mwanamke atakapokuwa ni mzuri. Wa hasala minha, ndio kasema mimi si mzuri kwa sababu tumesoma hapa likulli saqita laqita, kila chenye kudondoka kina mwokotaji wake. Naam, kile chenye kudondoka basi kina mwokotaji wake. Kwa hiyo wahasala minha, pakapatikana ndani yake tamalluk. Tamalluk maana yake ni mazoea ya mdomoni. Shemeji umependeza leo, asante. Tamalluk. Wadhahak, na kikapatikana kicheko kidogo, wakaanza kucheka baina ya watu wawili. Lakini wa mudaaba, nini maana mudaaba? Mazaha, maana yake pakapatikana nini? Mzaha baina yao, pakapatikana mzaha baina yao. Fi kathirin minas safirat, katika wanawake wengi wenye kutembea nyuso zilizokuwa wazi. Waqad qila, na hakika pamesemwa zamani. Pamesema vipi? Nadhara kwanza ni nini? Mtazamo. Fasalamu, halafu salamu. Fakalamu, halafu mazungumzo. Famauidun, halafu miadi, halafu nini? Faliqa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fakabbirha arba'a takbirat, mpigie takbira nne zisizokuwa na rukuu na sijda. Jambo limeisha. Nasallallahu salama al afia. Allahumma ihfaz abna'ana. Naam, sallallahu salama al afia. Kwa mwanamke kufitinika, anafitinisha wanaume.
Katika mafasidi yaliyokuwemo katika kutembea uso wazi, kama tulivyosema kuna mafasid, mafasid arrajiha. Katika mafasidi hayo ni iftitanu rijal, ni kuwafitini wanaume, la siyama, hasa hasa idha kanat jamila, hasa hasa mwanamke atakapokuwa ni mzuri, wa hasala minha tamalluq, na yakapatikana ndani yake mazoea, wa dhahak, na kicheko, wa mudaaba, na mzaha, fi kathirin min as-safirat, katika wengi katika wanawake ambao wanatembea nyuso wazi. Waqad qila, na pamesemwa nadhara, kwanza ni mtazamo. Siku ya mwanzo afanya nini? Namtazama tu, namtazama tu, kumbe namtazama tu. Siku ya pili nini? Fasalamu, salamu alaykum, bas. Hana nia mbaya, unavyozingatia wewe kwamba ana nini? Hana nia mbaya. Fasalamun. Ya pili nini? Fakalamun. Umeolewa, unakaa wapi? Una watoto? Mashallah, umependeza. Fakalamun ni maneno tu basi, lakini jingine ni nini? Famauidun, makutano. Sasa hapo ndio patikana nini? Papatikana miadi, kama namba za simu hapo zimetolewa. Baada ya hapo faliqa, pana hapo tena ni makutano, hapo tena ni hapo ni makutano. Wa shaitanu, na shaitani jamani, yajri min ibni adam, anapita kwa mwanadamu majri dami, mapito ya damu. Shetani anapita mapito ya damu. Kwa hiyo ile unapojidanganya, mimi kwa nilipofikia sasa hivi sitakiwi tena, mie mbaya, kwa sababu pale tumesoma mwanamke atakapokuwa mzuri. Katika fiqhi anazungumzwa mwanamme aliyekuwa ni namrad. Namrad ni mwanamme ambaye ana sura nzuri nzuri, ana sura ya kike kike, ndiyo namrad. Kuna hukumu yake katika sheria, kuna hukumu yake katika sheria. Baadhi ya ahlul ilm wanaona kwamba ni makruhu mpaka mwanamme kufuatana naye mwanamme aliyekuwa ni namrad, hata kumpa mkono, hata kukaa naye faragha, kwamba jambo hili ni makosa. Na wale wanaosema kwamba mwanamke kumpa mkono mwanamme kumpa mkono mwanamme kumpa mkono mwanamke ni haram na udhu na kuwa umetoka, basi wanasema kwamba hata kumpa mkono mwanamme aliyekuwa ni namrad, aliyekuwa ana shubha hivi kijisojiso chake kizuri cha kike kike, basi anakutanishwa huko. Seuze wewe uliyekuwa ni mwanamke, seuze wewe uliyekuwa ni mwanamke. Kwa shetani yajri min ibn adam, ana shetani anapita kwa mwanadamu, anapita wapi? Majra dami, yale mapito yanayopita damu. Fakam min kalami, mangapi katika maneno, wa dhihak, na vicheko, wa farh, na furaha, aujaba taalluq qalbi ar-rajul bil mar'a. Allahu musta'an. Vimepelekea taalluq, kufungamana, qalbi rajul, moyo wa mwanamume, bilmar'a, na mwanamke. Kulikuwa hakuna dhamira kabisa baina yao, lakini kimetokezea nini? Kimetokezea nini? Kalam. Pametokezea nini? Kicheko. Kimetokezea nini? Furaha baina yao. Jambo hilo aujaba, likapelekea taalluq, kufungamana, kutiwa kibi, kutiwa kitanzi, kalbi rajuli, ule moyo wa mwanamume, bilmar'a, kwa mwanamke, kwamba alikuwa hampendi, lakini limetokezea la kutokezea. Kumbe ile siku yule mwanamume alipojikwaa, halafu ukamwambia pole, ile pole ile yeye ikaichukua, akaichukua ikawa kubwa, mpaka pole ile ikaenda ikakaa katika mwili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pole yako. Sisi tunafahamiana jamani. Naam, tujiondoshe katika maeneo ya shubha, tujiondoshe katika maeneo ya shubha. Wa qalb almar'a, manake vipi? Fakam min kalamin wa dhihakin wa farhin aujaba taalluq qalbi almar'a. Mefanyana na wangapi na fakam min kalamin, na mangapi katika maneno na vicheko na furaha ikapelekea taalluq, kufungamana, qalbi almar'a, na moyo wa mwanamke, birrajul, na mwanamme, kwa sababu tu ya kitu kidogo kilitokezea baina yao, kimetokea kilichotokezea tu basi, kwamba amelipa nauli, akamwambia nitalipa mimi shilingi ngapi? 500. Kumbe wewe mwenyewe ukajiona kwamba mimi ni basi kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 100. Ana imani mashallah. Kwa shilingi ngapi? 500.
Ikawa ni sababu kwa 500 uliotolewa kwenye nauli ukamsahau yule ambaye alikuja kukuchukua nyumbani wewe katika himaya ya wazazi wako, ambaye anakushughulikia malazi yako, ambaye anakushughulikia kivazi chako, ambaye amekupatia watoto wako, ambaye yeye anabeba dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kati kuhusu wewe, kile kitabu chako kile atafunguliwa yeye, asomewe kitabu chako wewe, akawa hana thamani huyu, thamani akawa nayo swahibu aliyelipa shilingi ngapi? 500 katika gari. Jamani, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo qalbi almar'a birrajul fahasala bidhalik, pakapatikana katika hilo minasharri, katika shari, ma la yumkinu daf'uhu, shari ambayo haiwezekani nini kuizuia kwake, shari ambayo haiwezekani kuizuia. Nasalullah salama, tuomba Allah tupe salama. Naam, kwa ni fitna iliyokuwa kubwa kwa fitini wanaume, na ndio maana inakuwa je, mwanamke atakapopita palipo wanaume atoe salamu au asitoe salamu? Mwanamke atakapopita kwa wanawake kutotoa salamu kwake yeye ni aula, kwa sababu kutoa salamu kunapelekea kufungua mlango mwingine. Salamu alaykum, alaykum salam, zakutwa, hamjambo, wazima, ulimfungua mlango wewe. Ama kuitikia, kwa sababu kuitikia ni wajibu, ataitikia lakini bisauti munkhafid, kwa sauti iliyokuwa ya chini, kwa sauti iliyokuwa ya chini. Lakini katika mafsad yanayopatikana mwanamke kutembea uso wazi ni ikhtilatu nisai birrijal, ni kuchanganyika wanaume na wanawake. Fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha ra'at nafsaha, atakapoiona, fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha ra'at nafsaha, atakapoiona mwanamke, atakapoiona nafsi yake nini, musawiya lirajul, sawa sawa na mwanamume. Mimi na mwanamume tuko sawa sawa bwana. Fi kashfil wajhi, katika kukashifu utupu, katika kuweka wazi utupu, watajawul safira, atajawul, nafahamu jaula nyinyi, na kuranda na kutembea safira, hali ya kuwa ni uso wazi. Fi kashfi ikhtilatu nisai birrijal, ni kuchanganyika wanawake na wanaume. Fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha ra'at nafsuha, itakapoona nafsi yake, sawa nafsi yake itakapoona musawiya lirrajul, kwamba iko sawa sawa na mwanamume, fi kashfi alwajhi, katika kukashifu utupu. Mwanzo nilipita nafsaha, sio nilipita nafsaha mwanzo, nilipita nafsaha, sitakuelewa nakusudia nini hapo. Asikuipita mwanzo, sio? Naam. Tayeb, barakallahu fik. Kwa fa innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha ra'at, atakapoona mwanamke, au idha ra'at nafsaha, atakapoiona nafsi yake, sawa, kwamba hiya ndio fa'il. Fa idha ra'at nafsaha, atakapoiona nafsi yake, musawiya lirrajul, ni sawa sawa na mwanamme, fi kashfi alwajhi, katika kuweka wazi uso wake, sawa, fi kashfi alwajhi, katika kuweka wazi uso wake, watajawul safira, na kutembea uso wazi, lam yahsul minha haya, hapapatikani kwake yeye mwanamke haya, lam yahsul, hapapatikani minha, kwake yeye mwanamke, hayaun, hapapatikani haya ya aina yoyote, wala khajal, wala hapapatikani kunyamaza, sawa, hapapatikana kwake yeye kunyamaza, min muzahama, katika mchanganyiko, kwa sababu tayari mshajiona yeye ni nani, yeye ni sawa sawa. Nini maana muzahama? Mazahama maana yake ni baqiya sakitan, ni kubaki mtu kunyamaza, la yatakallamu wala yataharrak, hazungumzi wala hahangaiki. Kwa yeye imekuja lam yahsul minha haya, ataona kwamba haipatikani kwake yeye, haipatikani kwake yeye haya ya aina yoyote, wala khajal, wala haipatikani khajal. Khajal maana yake kunyamaza, wala hapatopatikana kwake yeye kukaa kimya, min muzahama, katika michanganyiko. Kwa sababu gani? Yeye ni sawa sawa na mwanamume. Wa fi dhalik, katika hilo basi, Fitnatun kabira, itapatikana fitna iliyokuwa kubwa, wa fasadun arid, na ufisadi uliokuwa mpana mno, ufisadi uliokuwa wazi kabisa. Waqad kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, alitoka Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja, naam, min almasjidi, alitoka msikitini Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alitoka siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam katika msikiti. Naam. Naam. Alipotoka Rasul, waqad ikhtalata an-nisa'u ma'a ar-rijal, na kwa hakika wamechanganyika wanawake na wanaume katika nini? Katika msikiti. Wamechanganyika mlangoni pale, wanawake na wanaume wanapita. Siku moja ilitokea hivyo. Sawa? Waqad ikhtalata an-nisa'u ma'a ar-rijali fi at-tariqi, wamechanganyika wanaume na wanawake katika njia. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akawaambia Rasul sallallahu alayhi wasallam, istakhirna, intadhirna, hebu ngojeeni nyinyi wanawake, wakun fil khalaf, hebu wanawake kaeni nyuma, ndio maana yake. Istakhirna, hebu cheleweni nyinyi, hebu subirini. Fa innahu laysa lakunna, haitakiwi kwenu nyinyi an tahtadhira at-tariq, kukaa katikati ya njia. Alaikunna bihafati at-tariq, wajibu wenu nyinyi ni kukaa wapi? Pembezoni mwa njia. Mwanamke anapita katikati ya njia kajiachia, anapita mwanamke, mwanamke hatembei katikati ya njia, haifai. Istakhirna, hebu subirini nyinyi, hebu kaeni pembeni nyinyi. Intadhirna wa kunna fil khalaf, hebu ngojeeni nyinyi, kaeni nyuma huko. Fa innahu laysa lakunna, haitakiwi kwenu nyinyi wanawake an tahtadhina at-tariq, haitakiwi kwenu nyinyi kukaa katikati ya njia. Alaikunna bihafati at-tariq, ni tarafu at-tariq. Hafati manake nini? Atrafu at-tariq, mchani mchani mule mwa njia, nyie piteni njiani njiani. Fakanatil mar'atu, baada ya hapo akawa mwanamke talsaqu, ni mwenye kuambatana biljidari, na ukuta, hata mpaka inna thawbaha, ile nguo yake ile, la yataallaq biha, inagandana na ukuta, min lusuqiha, katika kugambana kwake zaidi, min lusuqiha manake allasqu manake nini? Lusuq manake nini? Ni bandage ambapo kwamba linaambatana. Kwa mwanamke alikuwa anaambatana na ukuta, sasa mpaka anafika wakati ile nguo yake ile inagandana na nini? Na ukuta. Hii ndio njia ya mwanamke. Mwanamke si wa kupita wasatu tariq, katikati ya njia akajiachia yeye mwenyewe, akajiachia yeye mwenyewe. Haya ni makosa. Naam, hadithi hii ameitaja al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, hadithi ni hasan. Na hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfanyia mulahadha hali za masahaba wake. Sawa, wa fi hadha alhadith anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma raa wa huwa kharij min almasjid, wakati alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yeye anatoka msikitini, anna ar-rijala ikhtalatu ma'a an-nisa, kwamba wanaume wamechanganyika na nani? Na wanawake, mchanganyiko umekuwa mkubwa. Naam, fi tariqi wa fi dukhuli wal khuruj, katika njia na katika kuingia na kutoka. Arada an yunadhima dhalika al-amr, alikusudia alipangilie lile jambo liwe lina sura nzuri, bima yadfa'u alfitna, kwa lile ambalo yadfa'u alfitna, ataondosha fitna, wa yuhafidhu ala naqa'i almujtami', na atabakisha ule jamii iliyokuwa safi. Naam, naam, wa yuhafidh ala naqa'i, na akataka kuisafisha ile naqa'i almujtami'. Faqala linnisa, Mtume sallam akawaambia wale wanawake, istaakhirna, hebu cheleweni, intadhirna, hebu ngojeeni nyinyi, wa kunna fil khalf, hebu kuweni nyuma, wa fi tariq, kaeni peni, fa innahu laysa lakunna an tuhaqqiqna at-tariq, sio kwenu nyinyi kukaa katikati ya njia. Naam, laysa linnisa, si haikuwa kwa wanawake an yasirna fi wasati tariqi, kutembea katikati ya njia. Alaikunna bihafati tariq, juu yenu nyinyi kukaa Wapi? Pembezoni mwa njia, pembezoni mwa njia nyinyi mkae. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali. Naam. Fakanat almar'a, akawa mwanamke, taltasiqu biljidar, ni mwenye kugandana na ukuta, ni mwenye fi sairiha fi tariq, wakati anakwenda zake katika njia. Hatta inna thawbaha, mpaka ile nguo yake mwanamke, la yataallaqu biljidar, ni yenye kugambana na nini? Na ukuta. Min lusuqiha bi, kwa kule kuambatana nao karibu mno, kwa kule kuambatana nao karibu karibu mno. Mwanamke anatakiwa atembee katika sura hii. Fakanat almar'a, akawa mwanamke talsiqu biljidar, ni mwenye kuambatana na ukuta. Hatta inna thawbaha, mpaka ikafikia ile nguo yake, la yataallaqu bihi, nguo yake ni yenye kunini? Kuambatana pale, min lusuqiha, kwa kule kuambatana karibu na ukuta. Dhakarahu Ibn Kathir inda tafsiri hii, ametaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri ya kauli yake Allah, wa qul lilmu'minat, nasema Muhammad kuambia wanawake, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao. Waqad nassa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ametaja maelezo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ala wujubi ihtijabi almar'ati, juu ya uwajibu wa kujifanyia hijabu mwanamke, anir rijali alajanibi, kwa wanaume wa kando. Faqala fi fatawa almatbu'a akhira, akasema katika fatawa ambayo imechapishwa mwisho, ukurasa wa 110 juzuu ya pili min alfiqh, sawa, na katika majmuu basi ni ukurasa wa 222. Akasema wa haqiqatul amr, na uhakika wa jambo, sasa uhalisia wa jambo, anna Allah ja'ala zinata zinatayn, kwamba Allah ameyaumba ameyajaalia mapambo ya aina ngapi? Mapambo ya aina mbili, zinatun dhahira wa zinatun ghairu dhahira. Kuna mapambo ya wazi na mapambo yasiyokuwa ya wazi. Wayajuzu laha, na inajuzu kwake yeye mwanamke, inajuzu nini? Ibdau, kudhihirisha, zinataha adh-dhahira, pambo lake lile la dhahir, lighairi zauji, kwa asiyekuwa mume, wa dhawati almaharim, na kwa wasiokuwa maharim. Hata watu wa nje wanaweza wakaliona pambo hilo. Lipi hilo? Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Lile mwanzo mnakumbuka, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale ambayo yanadhihiri. Ina maana ni ile nguo lako la mwisho, kama utavaa buibui, utavaa shungi, lile la nje lile ndio illa ma dhahara minha. Kama utavaa mabuibui matatu, lakini mwisho wa siku lile la mwisho itakuwa ni nini? Itakuwa ni zinatu dhahira. Kwa wayajuzu laha, inajuzu kwa mwanamke ibdau zinataha, kudhihirisha pambo lake, adhahira, la wazi, lighairi zauji, kwa asiyekuwa mume, wa dhawati almaharimi, na kwa wasiokuwa maharimu wake. Wakanu, na walikuwa, wakanu, na ilikuwa, kabla an tanzila aya, kabla ya kuteremka ayatul hijab, kabla an tanzila ayatul hijab, kabla ya kuteremsha aya ya hijab, kana nisau, walikuwa wanawake, yakhrujna, wakitoka bila jilbab, walikuwa wakitoka bila jilbab, kutoka hivi. Yara rajulu wajha, mwanamume anaona uso wa mwanamke, wa yadaiha, na anaona mikono miwili ya mwanamke. Wakana, na ilikuwa, idhaka, wakati huo, yajuzu laha, inajuzu yeye mwanamke, antudhhira alwajha walkaffaini, inajuzu kudhihirisha uso na viganja viwili. Hapo mwanzo, sawa. Wakana hina idhin, na ilikuwa wakati huo, yajuzu nadharu ilaiha, inajuzu kumwangalia mwanamke, liannahu, kwa sababu yajuzu laha idhaa, inajuzu kwake yeye kudhihirisha, yajuzu laha idharu, inajuzu kwake yeye kudhihirisha. Thumma lamma anzala Allahu ayat alhijab, kisha Allah alipoteremsha aya ya hijab, biqaulihi, kwa kauli yake, ya ayuha nabiyu, ewe mtume we, qul li azwajik, sema kuambia wakezo, wa banati, na watoto wako wa kike, wa nisa'il mu'minin, na wanawake waumini, Yudnina alayhinna min jalabibihinna, yudnina, waangushe majalbabu yao, waangushe yudnina alayhinna min jalabibihinna. Hapo sasa hujiba nisau an rijal, sawa. Baada ya kuteremka aya hii, hapo sasa hujiba nisau an rijal, wakekewa kizuizi wanawake kwa wanaume, wanaume wakawa haruhusiwi kuwaona wanawake. Thumma qala, kisha akasema waljilbab wa na aljilbabu ni nini? Huwa almalaa, ni shuka, ni shuka. Wa huwa alladhi, na hili ndilo ambalo yusamihi Ibn Mas'ud wa ghairuhu, analita Abdullah ibn Mas'ud na wengineo wanalita nini? Arrida, kama ni arrida. Arrida ni nguo ya juu, nguo ya juu. Naam. Watusamihi al-amma, na wengi wanaita al-amma, wanaita nini? Al-izar, kwamba ni al-izar, kwamba ni nguo ambayo inatoka juu mpaka wapi? Mpaka chini. Kwa hiyo ukiita izar, unapoita izar maana yake wao wanazingatia izar ni nguo ambayo kwamba inatoka wapi? Katika wasatul rajul, sawa, au wasatul mar'a, hapa ndio izar. Kwa wanaita izar kwa sababu imekusanya kutoka juu mpaka chini. Wazi? Wa huwa al-izaru kabir, na hii ni izari iliyokuwa kubwa. Alladhi, izari ambayo yughti, inafunika izari hiyo ra'saha, kichwa cha mwanamke, wasaira badaniha, na baki ya mwili wa mwanamke. Thumma yuqalu, kisha panasemwa, fa idha kunna ma'murat biljilbab, itakapokuwa wanawake wameamrishwa kuvaa jilbab, lialla yu'rafna, si ndio? Ili wasije kufanya nini? Wakajulikana. Lialla yu'rafna, ili wasije wakajulikana. Wa huwa satrul wajhi, nalo jambo hilo ni kustiri uso, au satrul wajhi bin niqab, au kustiri uso kwa niqab. Maana yake asili kulikuwa watu hawavai niqab ambayo kwamba ina nini? Ni mustaqilla. Asili ile jalbabu mtu anayovaa kutoka juu ndio inafanya nini? Ndio inafunika uso moja kwa moja. Unafahamiana sijui eh? Hii ndio jilbabu iliyokuwa ya asili, kwamba sio kwamba kuna nguo, kuna kipande maalum unakivaa kwa ajili ya kufunika uso, hapana, bali ilikuwa ile almala ambayo kwamba wanaita ni nini? Al-izar. Si tumesoma kule bikhumurihinna ala juyubihinna, sawa? Khumur maana yake linatoka moja kwa moja ala juyubihinna mpaka uso unafunika, sawa? Thumma yuqalu fa idha kunna ma'murat, itakapokuwa wanawake ni wenye kuamrishwa biljilbab lialla yu'rafna, ili wasijulikane, wa huwa satrul wajhi, nao ni kustiri uso, au satrul wajhi bin niqab, au kustiri uso kwa kuvaa niqab. Kana alwajhu waliyadani, ikawa uso na mikono miwili, minazinati, ni katika pambo, allati, pambo ambalo umirat, ameamrishwa mwanamke, alla tadhharaha, alla tudhhiraha, asilidhihirishe pambo hilo, lilajanibi, kwa mwanamme wa kando, sawa eh? Naam. Kwa kana alwajhu waliyadani, ikiwa tunalizungumza hilo vazi moja kwa moja, basi imekuwa kana alwajhu, imekuwa uso, waliyadani, na mikono miwili, minazina, ni katika pambo, allati, ambalo umirat, ameamrishwa mwanamke, alla tudhhiraha, asilidhihirishe pambo hilo, lilajanibi, kwa wanaume wa kando. Fama baqiya yahillu lilajanibi an-nadhar ila thiyabi adh-dhahira, basi hakikubakia chochote. Fama baqiya, basi hapakubakia, yahillu lilajanib, sawa. Fama baqiya, basi kilichobakia, sawa. Fama baqiya, basi kile kilichobakia, yahillu lilajanibi, kinahalalika kwa mwanamume wa kando. Kinahalalika nini? An-nadharu ila thiyabi dhahira, kuangalia nguo za nje tu basi. Lakini mikono tayari shekhe kashasema, kadhalika nini, viganja viwili. Kwa fama baqiya, sawa, hapajabakia, sawa. Fama baqiya, basi kilichobakia, yahillu lilajanibi, kinahalalika kwa mwanamume wa kando. Kinahalalika nini? An-nadharu ila thiyabi dhahira, kuangalia lile nguo la nje tu basi, na sio kitu kingine. Fa Ibn Mas'ud, basi Ibn Mas'ud yeye dhakara akhir al-amrayn, Ibn Mas'ud yeye ametaja akhir al-amrayn, wa Ibn Abbas dhakara awwal al-amrayn. Ibn Abbas kataja dhakara awwal al-amrayn ni ipi? Alwajhu wal-kaffayn, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, illa ma dhahara minha. Ibn Abbas anasema nini? Ni uso na viganja, si ndio? Lakini Ibn Mas'ud yeye kataja nini? Akhirul amrayn, akhirul amrayn, kwamba yule mtu ambaye ni katika wale mahari wanachoweza kuona katika mapambo wanaoruhusiwa kuyaona basi ni alwajhu wal kaffain. Tafahamiana vizuri eh? Ibn Abbas yeye alikuwa wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, illa ma dhahara minha. Ibn Abbas ameenda kwamba ni alwajhu wal kaffain, hii ndio awwalul amrayn, awwalul amrayn. Lakini Ibn Mas'ud yeye amechukua akhirul amrayn. Akhirul amrayn ni ipi? Kwamba wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihin, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao wa baba zao. Nini maana yake? Wadhihirisha nini? Alwajhu wal kaffain, ni viganja na sawa eh? Naam, wa naam, ila an qala, mpaka aliposema wa aksu dhalik, na kinyume ya hicho, alwajhu wal yadani, ni uso na viganja viwili, walqadamani, na nyayo mbili. Laisa laha, haitakiwi yeye mwanamke, antubdi dhalika, kudhihirisha vitu hivyo, lilajanibi, kwa mwanamume wa kando, ala asahi alqaulaini, katika kauli mbili, ala asahi alqaulaini, katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi katika kauli mbili, bikhilafi ma kana qabla an-naskhi, kinyume na kilicho fahia, vitu hivyo, innama nuhiyat, amekatazwa mwanamke, an ibdai dhalika, kuvidhihirisha vitu hivyo, lilajanibi, kwa mwanamume wa kando. Sawa sawa, la lam tunha, hajakatazwa yeye, an ibdaihi, kuvidhihirisha vitu hivyo, linnisai, kwa wanawake, kwa wanawake wenzako basi dhihirisha, wala lidhil maharimi, wala lidhawil maharim, wala kwa wale nani maharim zako, dhihirisha vitu hivyo. Naam, anasema wa amma wajhuha, amma uso wake, wa amma wajhuha, ama uso wake, wa yadaha, na mikono yake, wa qadamaha, na nyayo zake, fahia, vitu hivyo, innama nuhiyat an ibdai dhalik, amekatazwa mwanamke kuvidhihirisha, lilajanibi, kwa mwanamme wa kando, lam tunha, hajakatazwa, an ibdaihi, kuvidhihirisha hivyo, linnisai, kwa wanawake wenzake, wala lidhawil maharimi, wala kwa wale walio nani, waliokuwa ni maharimu wake. Na katika kurasa ya 152 min hadha aljuz'i qala wa aslu hadha, asili ya hili, an ta'lam, ni kujua wewe, anna sharia, kwamba makusudio lahu, anna sharia, kwamba sheria lahu.